Weekend hii ilikuwa busy sana. Tumeshuhudia ni weekend ambayo ilikuwa na mambo mengi kinoma noma. Tumeshuhudia show ya Rayvanny pale Katavi, lakini Harmonize, Masasi pamoja na Diamond Platnumz na wasanii wengine wa WCB pale mkoani Mbeya. Right, tuachane na hayo. Bwana, mchongo ni Paula. Paula bwana, Jumamosi hii alipata ugeni mzito kwelikweli. Alitembelewa na baba yake mzazi. And by the way, wengi tunafahamu kwamba mahusiano ya Paula na baba yake mzazi yalikuwa yameshake, hasa katika kipindi kile ambapo alipokuwa katika mahusiano na Rayvanny na akawa na drama nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, Paula pamoja na mama yake. Baba yake yani P-Funk Majani alisikika mara nyingi sana akimnyoshea kidole Paula na kumlaumu mama yake yani Kajala, kwamba Kajala anahusika kwa kiasi kikubwa kumharibia mtoto wake, kwamba Kajala hamfundishi mtoto maadili mema, anamharibu mtoto. Ni mengi sana yalikuwa yakisemwa kwa kipindi kile, right? Lakini God is good right now. Paula na baba yake P-Funk Majani wapo vizuri, na miezi kadhaa iliyopita walianza kuonekana wakiwa wamerudisha mahusiano yao swafi kabisa. Na katika moja kati ya interviews ambazo P-Funk Majani amewahi kufanya, alisema kwamba yeye hana tatizo na Paula, wako vizuri tu, ila mama yake bado kuna shida kidogo. Lakini pia hata Paula naye kwenye moja kati ya interviews ambazo amewahi kufanya aliweka wazi kwamba yeye na baba yake P-Funk Majani wanao ukaribu tena sana tu, na mara kibao amekuwa akimtembelea nyumbani kwake hivi sasa. Yes, so unaweza ukaona damu ni nzito kuliko maji. Hilo ndo neno ambalo tunaweza tukasema right now, na ni kitu kizuri kweli kweli, kwa sababu wote tunafahamu zile drama ambazo Kajala alikuwa akizifanya pamoja na mtoto wake Paula, watu wengi sana zilikuwa zinawakwaza, na moja kati ya mtu ambaye alikuwa amekwazika ni P-Funk Majani. So hii leo mpaka kufikia hatua ya kwenda kumtembelea Paula, utagundua kwamba hapa kuna namna ambayo imefanyika, watu hao wawili wamesameheana. Right. Sasa mchongo wa Jumamosi ulikuwa ni kwamba P-Funk pamoja na familia yake ya sasa, yani mke wake na baadhi ya watoto wake, walikwenda dukani kwa Paula, yani pale Paula Closet, mitaa ya Mlimani City pale. Yes. Na walipofika mambo yakawa ni mengi. Paula alionekana kufurahi kweli kweli, picha zimepostiwa nyingi sana, na hata P-Funk Majani pia amehusika kupost picha ya duka la mtoto wake, yani Paula. Hii inaonyesha kabisa P-Funk ana support kile kitu ambacho anakifanya mtoto wake. So ni kitu kizuri na ni faraja kwa Paula, lakini pia kwa mashabiki wa Paula nadhani hii itakuwa ni good news, au sio? Right. Bwana, kama unavyoona walikaa waka take time wakapiga story na nini, na picha pia zikapigwa, wakafurahi, wakaenjoy wakiwa pamoja. So ilikuwa ni bonge moja la weekend. Jumamosi hii nadhani kwa Paula ilikuwa ni Jumamosi ya kukumbukwa sana. Yes. Okay, so nawe pia hebu unaweza ukatuachia maoni yako. Unamwambia nini P-Funk Majani na unamwambia nini pia Paula? Je, unamshauri nini Paula kutokana na namna ambavyo mwanzo aliweza kupishana kauli na baba yake mzazi, ama aliweza kupishana naye kimtazamo, and right now wako poa? Je, ungepata nafasi ya kuonana na Paula ungemshauri nini? Lakini vipi kuhusu Kajala pia? Wewe ukipata nafasi ya kumshauri Kajala utamwambia nini? Tuachie maoni yako hapo katika comment box. Right. Lakini pia kwa sasa ifahamike kwamba mchongo wa lile duka la nguo za fashion ni mchongo ambao unamweka mjini Paula, au sio? Yaani ni moja kati ya deal ambayo ni deal kubwa sana kwake. So kwa baba yake kama baba yake kwenda katika duka lake na kuonesha support, kwa sababu kupost katika mitandao yake P-Funk, hiyo inaonesha ni namna fulani vya kusupport na kumfanyia promotion mtoto wake. So hicho kitendo nadhani ni kitendo cha kiungwana na kikubwa kweli. Lakini kwa sasa macho na masikio ya wengi yanahitaji kusikia kuhusiana na uhusiano wa P-Funk Majani na Kajala. Tunafahamu kwamba Kajala right now yupo katika mapenzi na Harmonize na penzi lao limenoga kweli kweli. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi lazima utakuwa umekwishaona Video zao mbalimbali wakionyesha vituko mbalimbali vya kimapenzi. Hii ni wazi kwamba wawili hawa right now wako katika mahaba mazito, au sio? Yao, na wengi wamekuwa ni mashabiki wa penzi hili. Lakini pia P-Funk Majani kwa upande wake ni mtu mwenye familia nyingine. Yeah bwana. So, P-Funk Majani na Kajala wameonekana kutokuwa vizuri mpaka hii leo, au sio? Yani inaonekana bado kuna mkwaruzano baina yao watu hawa wawili. Sasa unawaambia nini wawili hawa, ama unamwambia nini Kajala? Kwa sababu P-Funk alikuwa akimshutumu sana Kajala kwamba huyu ndiye ambaye anahusika kuniharibia mtoto. P-Funk kwa mawazo yake yeye alikuwa akidai kwamba mtoto maybe hana kosa, lakini kosa ni la mama, ambaye mama alikuwa akionekana sometimes katika videos mbalimbali akiwa anacheza na mtoto wake staili za ajabu ajabu. Kulikuwa kuna posti nyingi sana za ajabu ajabu za Kajala na Paula kwa wakati ule, posti ambazo zilikuwa zikimchefua P-Funk Majani. Yes, posti ambazo P-Funk kuna wakati alikuwa akidai kwamba ni kinyume hata na maadili ya kidini. Yeah. Noma sana, mambo yalikuwa ni mengi. In case zilikuwa zimekupita bwana, basi ulipitwa na mengi aisee, lakini ilikuwa ni balaa zito kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii. Kulikuwa kuna kurushiana maneno kila siku. P-Funk ni mara kibao tu alionekana, na mpaka kuna sauti yake ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii akizungumza kwa uchungu sana, akitoa maneno kumwelekezea Kajala. So right now mpaka hivi sasa mimi ninavyokuambia ni kwamba mahusiano ya Kajala na P-Funk Majani, yani ule urafiki tu wa ukaribu, kwa sababu kuachana unajua si ugomvi, lakini hawa uhusiano wao umekuwa ni wa mashaka sana, na hiyo ni kutokana na namna ambavyo P-Funk amekuwa akimchukulia Kajala kwamba ni mtu ambaye amekuwa akimharibia mtoto wake, au sio? Yao bwana, basi mambo ndo iko hivyo, lakini mimi nikusii tu, hebu endelea kusalia kwenye channel hii, tuzidi kukujuza na kukupa story zote ambazo zinaendelea kibongobongo, au sio? Yes, na kama unahitaji kupata breaking news zote za burudani, subscribe right now. Unachelewa nini sasa? Hapa ndo sehemu pekee ambapo tutakupa mastori yanayowahusu wasanii, interviews na wasanii pia huwa zinadondoka hapa kila siku, bila kusahau interviews na master wako wote wakubwa kibongobongo. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.